Welcome. This is live. This is Sports Extravaganza. Thank you very much for making time. Every Saturday on TV47, we are live all the way till 7 p.m., giving you the best sports cuisine. We appreciate, of course, for making time on this wonderful show. My name is Tony Kwalanda. I will be your captain for the next few hours here and there. And of course, I've lined up some lovely cuisine, sports cuisine for you, from football to motorsport to golf to rugby, to tennis, to ajua, to kulangumu. Every sport will be represented here in this particular show lined up for you. And this, of course, we line up this show because you have asked for it, so we give it to you the way you want it. Now, just before we go on, we normally want you to be part of this particular show. And I've always told you that this is the only show in East and Central Africa, in Africa, where you win by just answering very simple, opinionated questions. Yani unatuma tu your opinions. You send videos on WhatsApp. Yani unaenda kwa WhatsApp, you record yourself 20 seconds in a quiet place, answer my question, share that WhatsApp video clip ya 20 seconds on the number, of course, that you're seeing on the screen, and then you stand a chance of winning. And of course, we shall air those particular video clips on this particular station, and you can also call us as live on this particular show. We have two questions today. And of course, you know, happy International Women's Day to all our mothers, our wives, our daughters, our girls, our sisters, every lady who's watching this show, happy International Women's Day. And in that regard, of course, our first question of the day, we have two. Our first question of the day is very simple. We are asking you, who is your favorite female sports personality? Who is your favorite female sports personality and why? Of course, we're celebrating the International Women's Day today, so we're asking you, who is your favorite female sports personality and why? So send, of course, record yourself, and of course, share that particular clip, 20 seconds, on the number, of course, I should be seeing scrolling below your screen. You can also call us in live on the numbers that you see on this screen. Now, our second question is, because tomorrow is a Super Sunday, Manchester United at Old Trafford versus Arsenal. Super Sunday, big game happening this weekend. We are asking you, what is your prediction of that particular game? Manchester United versus Arsenal at Old Trafford in the English Premier League. What is your prediction? Call us in live. You can send us, of course, that 20-second WhatsApp clip, and of course, we shall air on this particular show. Leo show ni yako. Mimi hapa ni kupiga tu kama DJ, mimi tu ni video DJ. Hapa tunafanya tu VDJ. So of course, do all that. This show, of course, will be able to air all that for you on this particular live show. Now, definitely talking about matters football, we have a big team that, of course, comes from Kiambu County, specifically in Ruiru, in a community known as Gitothua. Hey. We. Wacha nirudie hiyo bwana before wanipige kibare. Gitothua. Nimesema vizuri? Gitodhu. Hey, bwana, mnisamee watu kutoka Western tuko na ulimi mzito. Gitothua FC. This is a community football club, both for women or ladies and for men. Now, this team that we have here is the Gitothua Ladies team, currently based in Ruiru in Kiambu County. And this team currently features in the FKF Division 1 Women's League in the country. And they're hoping by 2026, 2027, they will be in the top flight league. They also have a men's team. But today, of course, we've dedicated this show to the ladies. And that's why we have Mary Auma, who, of course, is a defender with Gitothua FC. We also have Sheila Kwamboka, who is also a keeper at Gitothua FC. We also have Sylvia Cheruto. Leo tuko hapa hapa leo tunapiga shughuli, defender at Gitothua FC women's team, and also we have their coach, John Baraka. Karibuni sana TV47. Of course, tuko live. Remember, this show is being streamed live across all social media platforms and also on DStv channel 274 everywhere.
Utapata hii show. Hata ukiikosa sai itakuwa unaweza iwatch baadaye ukirepeat. Wacha tuanze na coach. Coach, karibu sana. Hii team ni kubwa, uko na warembo hapa. Message yako kama coach kwa hawa warembo during this International Women's Day ni nini? Wako hapa na hii ni National TV, na of course kuna wale mademu wengine hujakuja nao, unawaambia nini kama coach?
Ya kwanza asante sana kwa kualika hapa.
Karibu. Karibu.
Mi ndio head coach Gitothua Football Club, majina ni John Baraka.
Yes.
Siku ya leo ya International Women's Day kwa timu yangu, ningependa kwanza kuwashukuru kwa kujitolea kuwa na sisi kama timu na kucheza bila kuangalia hali ile tuko nayo.
Yes.
Na ya pili na muhimu sana ni kuambia nawapenda na tutazidi kushikiliana mahali inawezekana.
Yes. Very important kabisa. Mary, umeona kocha amesema vizuri ama arudie vizuri na lugha yenye mnaelewa vizuri ama ametoa hiyo message vizuri?
Yeah.
Umesikia vizuri venye amesema?
Yeah.
Kabisa. Tuambie Auma, yourself, wewe kama defender wa hii team, tuambie shortly in a summary tu, wewe ulianza kuchezea Gitothua lini and why did you join Gitothua? Nini ilikufanya ukajoin Gitothua? Tuambie, tupatie history kidogo, ilianzia wapi hadi penye umefika sai?
Okay, so ilianza nilikuwa na passion ya football kutoka nikiwa mdogo. To my advantage, I have a father who also anafanya coaching. So at least at some point I had some support from somewhere. So I played it high school. Then after high school, coach akakuja with his team. I was playing opponent side and hapo ndio akani scout and I started playing for him since 2021 till now. Na it was a good thing kwa sababu from the time team imekuwa from regionals till now tulipanda division 1. At least we made a step in our lives and I'm proud of it.
Indeed, kabisa.
Yeah.
Well done, well done. Nafanya Kwamboka, wewe tuambie pia journey yako imekuwaje? Taja majina ya shule, taja majina ya watu, tuambie historia yako ya ball. Ule ilianza wapi hadi ukafika Gitothua, na Gitothua of course pia imekusaidia vipi, umenufaika kivipi hapa Gitothua?
So first of all, mi nashukuru coach Madam Nitoa kwa sababu mimi nilianza kucheza ball nikiwa class 5. Although sikuwa nataka kucheza, lakini nikasema nini inaweza nifanya nijikeep busy kuliko kuenda kushikana na company zenye haziwezi nisaidia kama dawa za kulevya.
Sheila, ngoja tu kidogo, tunasikia sauti yako imepotea kidogo, na tunataka utuambie, wacha tuambie, wacha watengeneze hiyo microphone kidogo. If you're joining us, this is of course is Gitothua Football Club, Women's Football Club. It is part of an entire Gitothua a community football club that of course has both boys and girls. And these teams of course are affiliated to the Football Kenya Federation and they do a lot of service for our football teams. Sylvia, wacha nikuje kwako. Sheila, tutakuja tu kwako baadaye, wacha watatuundia hiyo microphone kidogo. Sylvia, wewe pia tuambie journey yako tu ilianza vipi na ball hadi umefika hapa, ulianza wapi ndio watu wajue?
Okay. Ya kwanza nitashukuru God kwa kuwa ametufikisha mahali tuko sahi.
Yes.
Mimi nilianza ball, actually sikuwa nacheza football, nilikuwa nacheza volleyball.
Ah. Ala, naona haita hata ehe.
So nilikuwa nacheza volleyball. Hiyo time sikuwa nimeona team ya football kama iko around.
Yes.
So sasa nilikuwa nasomea Gitothua Primary. And hapo ndio team ilianza kutrain. We were few ladies and nikaamua kudecide kuacha hiyo volleyball juu hakukuwa na team mob ya volleyball, nikaamua kujoin football. At least niko active. Yeah, nikaanza nikiwa class 6 football, nikamaliza class 8 nikajoin Madira Girls. Hapo ndio sasa nilipata sponsorship ya football. Sasa nikamaliza form 4.
Ehe. Ah, indeed. Well done, well done. And of course, coach, Gitothua Community Football Club iko na history. As in, lengo yake haswa ni nini hasa? Nilikuwa nasoma hapa mkisema kwamba mlianza of course kusaidia ile community ya Gitothua. Ya, umeona kwamba hiyo kuanzisha Gitothua FC imesaidia hiyo community kuchange from before na sasa.
Naam, imesaidia sana. Tukianza Gitothua mwaka 2018 tulianzisha na lengo kuu ilikuwa kurekebisha tabia za vijana haswa haswa wasichana Kutokana na mimba za mapema, madawa ya kulevya na tutabia tabia tu katika jamii ambayo pale kwetu ilikuwa iko juu sana. Kufikia saa hii miaka kama 7 hivi tukisonga kielekea, kuna tofauti kubwa sana kupitia kwa timu, sababu tuko na programs kadhaa. Kupitia kwa huu mpira kuna watu wamerekebika kutoka kwa dawa, wakapata scholarships za kwenda kusoma mpaka colleges, wakapata kazi.
Yes.
Kupitia kwa huu mpira kwa saa hii tuko na feeding program pale kwa community, ambao wale watoto ambao wanatoka kwa familia ambao haziwezi kujikimu kimaisha wanaweza pata lishe at least mara moja kwa siku. Vile vile tuko na hiyo program ya scholarship ya secondary schools ambao twaifanya kimara mbili. Mara moja kitalanta, football scholarships, kama huyo kwamba amesoma Madira, Sheila pia amesoma Kibera Soka through football scholarship.
Yes.
Ya pili tuko na marafiki ambao wale marafiki wanatusaidia kwa wale watoto wasiojiweza kwa jamii.
Yes. Yes.
Amepita lakini hajiwezi kwenda kuendelea kimasomo. Kwa njia moja ama nyingine familia imeweza kupungukiwa. Tunaweza kuwatafutia marafiki wanawalipia fee form 1 mpaka form 4.
Yes.
Kwa hivyo kufikia saa hii naweza sema nashukuru Mungu. Tukipiga hesabu zaidi ya watoto 50 wameweza kufaidika, either kwa talanta, scholarship ya talanta ama ya kulipiwa fee full form 1 mpaka form 4.
Well done, well done for that kabisa. Good job, coach, kwa hiyo kazi ambayo mnafanya, of course, and the entire Gitothua FC community. Mary, wacha nikuje nikuulize, of course mko Division 1 na mmecheza magames na mko na ile inaitwaje, vision ama mko na plans za kucheza kwa Premier League. Unajua Premier League ni timu kubwa. Umeona timu yetu, of course, venye tuna perform, our junior starlets, our women's teams as well, our national team Harambee Starlets, umeona venye ana perform. Wewe unajiona vipi in the next few years? Umepanga vipi? What is your vision? What is your plan? Lengo lako ni ipi? Alafu pia tuambie ni mchezaji mgani anakupatia moral ama ni role model kwako?
Okay, nitaanza na plans. For me to join Gitothua, tulikuwa na that vision yeah, at least one day tutakuja kuinua team from step to step, step to step. Na pia success haiendi mbio, ni polepole. As long as umepiga step kiasi, umefika pale, ukiangalia nyuma kuna some distance, you're happy. So from regionals to Division 1, and probably tuna plan kupanda NSL at this time. After NSL ndo tuingie Premier. So to me, mi niko na plans za kwenda na timu yangu mpaka pale juu, 'cause our progress is not that bad. Tuko vizuri sana and we are playing good football. So with time, of which I hope pia miaka itakuwa imesonga, 'cause for girls, wako more of disadvantaged than men. A man can play football hata akiwa 40, 30 years, but for us girls, kuna some circumstances you'll just have to leave it for another thing. But maybe in 2 to 3 years tutakuwa pale juu, and I know we'll come back here tukiwa tunasema tuko that Premier ama the NSL league.
Well done.
Yeah.
Well done. Of course, Sheila, kidogo na angalau tumekupatia microphone, utaishika karibu na mdomo. Sasa tuambie pole, ile swali ya kwanza, tuambie kuhusiana na wewe, ulianza journey yako vipi hadi saa hii, na pia utatuambia venye lengo lako ni ipi, what do you plan in future, where do you want to be, na mchezaji mgani anakupatia moral, nani una watchingi tu kwa PlayStation ama una watch kwa TV unasema nataka kuwa kama huyu player?
So first of all nilikuwa nashukuru Mungu kwa sababu amenitoa mbali sana. Kwa sababu hii timu yetu wakati ilianza, mimi sikuwa na hiyo plan ya kucheza ball. Mi niliona tu watu wanaenda wanacheza ball. Nikakuja nikauliza coach kama naweza join team, cause hata hii goalkeeper, hata sikuwa najua kama naweza cheza goalkeeper. Alianza kunifunza nikiwa mdogo hadi saa hii. So mahali amenitoa ni mbali, like in future naweza taka kuchezea kama Harambee Starlets. So that Naweza kuja kusaidia familia yangu huku kuinua mahali iko.
Very true. Indeed. Sylvia, na wewe pia, wewe tuambie, of course unajua uko na plans zako, una train, kuna zile vision za Gitothua, but pia personally pia unataka ukue grow, ukue mtu fulani, alafu nani huyo nani ni role model wako?
Yeah.
Nani anakuhimiza? Nani anakupatianga morale? Mwenyewe unaangasemanga tu one day nitakuwa kama yeye ama more than them.
Okay. Aim, naweza sema aim yetu sasa kama team ni, ama kama mimi mwenyewe naweza sema sahii tuko Div 1, tulitoka huko kote regional, sahii tuko Div 1.
Yes.
Tuna aim sahii tuko number 2 Div 1, tuna aim sasa kupanda kwenda NSL.
Yes.
After NSL pia to fight hard tufike Premier. Yeah. Na player role model wangu pia NS Mango. Mi wish sana kucheza kama yeye na kuchezea teams zenye amechezea kama sahii kwa Harambee Starlets. Yeah, na kuenda pia abroad.
Indeed. Kabisa, well done. Coach, of course, najua kuna wale wachezaji ambao wamepitia mikono yako ama wamepitia mikono ya Gitothua, the ones of course who have gone through the system, the Gitothua community, who have maybe been a success or who have gone in different capacities, maybe ni coaches, maybe ni players, maybe wameenda wamefanya kazi. Who are those success stories? Sababu unajua mtu atakuwa anauliza sasa akikuja Gitothua alafu
Kwanza ukiangalia kwa vision yetu kama team, twa base sana na empowerment ya mchezaji na kumrehabilitate through. Kama kuna mfano wa my first captain, rehabilitate from drugs, akacheza ball, akapata scholarship through that story, akafanya ka course, akapata job.
Yes.
Sasa hii tunavyoongea anasomea mambo ya physio, ako almost kumalizia. So mi husema twatumia ball kama channel ya kugrow mtu. Tuko na wengine wamekuwa kwa team, kama tuko na Lucy Kisaga, sasa hii ni goalkeeper Kibera Soka, alikuwa kwetu akamake call up ya national team under 20. After kumake call up ya under 20 kaonekana na Kibera Soka. Hiyo time ilikuwa NSL. NSL, bahati ya Mungu, the same season team ikapanda. Sasa hii msichana ako Premier pale analipwa, kwa hivyo at least ako na kitu cha kumsaidia. Through the same soka unapata tuko na wasichana sasa kama hawa wadogo, unapata kupitia kwa mpira ameweza kupata scholarship ya kwenda kusoma. Kama si mpira hangepata hiyo empowerment ambayo inabidi sana sana tunatilia mkazo hapo ndo mtu aweze kusaidika kupitia the same same mpira. Una hizo program tunafanya kwa community. Naweza sema kuna wasichana wapata wamekuwa kwa cases kama hii za mimba za mapema, muongelesha msichana anakubali kupitia kwa mpira, anarudi shule, anasoma, anamaliza, alisa ampata certificate yaweza kumsaidia kujikimu kimaisha. So through mpira ndo watu wanaweza kusaidika, either kimpira pale mbele, kuna maisha after mpira. Lazima tujue njia ya kufuatilia list kutoa mtu hapo kupitia Gitothua Football Club.
Indeed, true. Well done for that. Mary, tuambie siku yako for example. Unajua karibu nikuulize venye training schedule yako inakuaga, lakini kocha ako nayo. Lakini wacha sasa nikuulize wewe ndo kocha ajue kama umeimaster ama umeijua. Tuambie tu kwa ufupi. Of course unajua uko na mko, of course unatoka kwa nyumba, unatoka kwa familia fulani wewe. So tuambie how your day is, sababu unajua mtu anauliza, ai, sasa nikuja Gitothua na niko pengine na nyumbani, how do you balance all these things? Mazoezi nyumbani, mazoezi kwa timu, upa, how do you mix that? Tuambie siku yako inakaa vipi?
To our advantage, mimi kwangu mostly I'm a university student, so niko JKUAT na where we are training ni Ruiru. So the distance from JKUAT to Ruiru ground yenye tunatrainia, it takes kitu kama like 30 minutes hivi. So probably we have to study and you have to do your things huku nje. So training imekuwa jioni 5. That hiyo haiwezi kuwa iki crumble na my schedule, because after school umemaliza kusoma, at least unataka kurelease, uende release your stresses. So unaenda kwa uwanja, you play. Kitu anatusaidia nayo pia ni anatutumia fare.
Mimi ni student, so I'm not working actually. So ile kidogo yenye anapata lazima antumie fare ndo mi pia nikuje ni push team ifike kwenye tunataka ifike. Yeah, that's my schedule.
Well done, well done of course for that. Coach, well done of course na Gitothua kusaidia watu wetu fair. Fair ni noma.
Asante.
Sheila, wewe tuambie siku yako ukaa vipi? How do you balance all this? Nyumbani, shule ama masomo ama zoezi, zote una balance vipi? Sometimes boyfriend. Tuambie Sheila.
Okay, first of all, mi nilimaliza shule last year. I'm a candidate of 2024. So wakati nilikuwa shule sikuwa na attend hiyo training, nilikuwa part shule, nilikuwa boarding school. So wakati tulikuwa tunafunga shule ndio nakuja napata hiyo time naingia training 5. But mi sitoki mbali, niko tu around hapo. So mi nilikuwa napata time nyingi ya kuingia zoezi wakati tumefunga shule. Yeah.
Ah, well done. Good job. Jeruto, wewe unakaa siku yako inakaa vipi? How do you balance all these things? Sasa kwa nini hamsemi ma boyfriend? Ama boyfriend amdawish mademo yenyu Happy International Women's Day, hata sasa wanashangaa wasemeaje? Jeruto, tuambie siku yako inakaa vipi?
Okay, mi nilimaliza form 4 last year but one.
Yes.
Sasa kuna hiyo challenge ya kuingia college bado, lakini I wish taingia tu.
Utafika.
Sasa zoezi tunaanza 5 to 7.
Yes.
Yeah, by 7:30 uko kwa nyumba.
Yes.
Yeah.
Ah, well done kabisa. Coach, nataka kuuliza hii, mna train wapi specifically? Because mtu ambaye anajua Ruiru, watu wanajua Ruiru, wanajua Kiambu County, but sasa specifically mnapiga wapi tizi? Na tizi yenyu of course, mnapiga aje na partnership zenyu ziko na kina nani? Unajua najua Gitothua, si Gitothua peke yake, najua mko na a lot of support structures ama systems ama watu ambao wanashikilia mkono.
Twa train ya Ruiru, shule inaitwa Githunguri Secondary, iko karibu na prisons, lakini league match zetu tunachezea BTL grounds ambayo pia iko within Gitothua Ward, ambayo iko within tu, iko karibu tu na, haiko mbali na Ruiru town, but iko karibu na prisons. Our training schedules was na run mostly from Tuesday to Friday, weekends na kwa siku ya game, either league match ama friendlies. So kwa partners kwa sasa hatujapata mtu ambaye ametushikilia mkono, iko tu na marafiki ambao tuko nao, wale ambao tuko nao kwa kaofisi ketu kadogo ndo tunashikana mkono. Kwa hivyo hatuwezi sema kuna mtu as such pengine ako na sisi amesaidia hapa na hapa. Hatuna mdhamini kwa sasa. Kwa hivyo ni kile kidogo, mimi ni askari jela na najivunia kuwa askari jela. Ile kidogo napata kutoka kwa mfuko wangu wa serikali ikinilipa ndio najaribu kumanage ku run team kama venye amekwambia, unahitaji fare kuja mazoezi. Wengi wao ni wanafunzi, pata mtu ako MKU, mtu ako JKUAT, at least pate fare kutoka Thika kuja mazoezi na kurudi. So kwa saa hii program yetu from Tuesday to Friday ina depend na venye game imekuwa. So game imeisha, sasa hii ligi iko on, unaangalia kama Tuesday unaanza na recovery, utaenda tactical approach ya game, utaenda the technical approach ya game, ina depend kulingana na venye mmecheza game ya weekend.
Indeed. Of course, tukimalizia, Auma, wewe ungependa message gani kuambia yeyote ambaye ana watch? Kuna ile kitu ambayo ungependa kuambia mtazamaji wetu ama msikilizaji wetu kuhusiana na Gitothua ambao ungependa kujua ambao hawajui?
Kitu ningependa kuambia ni wako welcomed kwa our team, na as at for now, anything ukifeel tu you want to help our team with anything, we will gladly take it, na we will gladly pia tuna encourage pia wazazi kuleta watoto wao wadogo, mainly girls, as in wazazi wasichana na mpira kiasi, unakuta mzazi anaambia mtoto hapana, mpira unafanyia nini, mpira itakukausha, sijui utakaa vipi, unaona. So na encourage tu watoto wao like football inasaidia sana. So as at kwangu mimi ungenianzisha mpira nikiwa mdogo, with time nikigrow skills na venye nitakuwa nacheza mpira itakuwa ina grow. At least tutapata pia more chances za kucheza pia kule nje.
Yeah, thank you.
Well done, well done. Una 30 seconds, Sheila, kusema jambo ambalo hatujui kuhusiana na Gitothua. 30 seconds. Ungependa kuambia nini watazamaji wako?
Mi ningependa kusema kama saa hii coach wetu sacrifice sana kwa sababu tuko na shida like lack of transport. Unapata tuko na game away kama ni mbali juu yeye mwenyewe anajisacrifice, anasema hatuwezi kosa hii game, anatoa ile pesa kidogo ako nayo ndio at least tufike game ndio tusikose. So naweza penda kusema kama kuna mtu ambaye anatazama angependa atusaidie hata kama ni sponsor kidogo at least, yeah.
Yeah. Safi, thank you. Cheruto, uko na 29 seconds.
Okay, first, I'm the captain of my team.
Yes.
So naweza wishia our girls and all women's happy International Women's Day. And kitu mi naweza ambia tu watu, especially the ladies, discipline.
Yes.
Discipline tu ndio itakufikisha place unataka. Kama hizo goals ni discipline itakufikisha penye una aim to.
Exactly.
Yeah.
Asante. John, uko na 20 actually 15. Kimalizia.
Mi yangu tu ni kuomba kama kuna wafadhili wa hisani wenye wanaweza tusaidia kwa funding. Mostly challenge kubwa inakuwa ni funding kwa sports. Ya pili kwa jamii sana sana wanapata kuna societal challenges. Huyu ni msichana, ati msichana hafai kucheza mpira. Jaribu kuachilia wasichana waje uwanjani. Ya tatu management, both sisi ma team managers na federation, jaribu kuangalia sana kwa mpira wa wasichana.
Indeed.
Naam.
Asante sana John Baraka, head coach wa Gitothua FC women's team. Of course wako na wing ya maboys. Of course then we have Sylvia Cheruto ambaye ni captain wa timu ya Gitothua ya warembo, wako Division 1 ya FKF. Asante. Then of course Sheila Kwamboka, thank you very much for making time. Mary Auma, asanteni sana community ya Gitothua FC. Endeleeni kupiga hiyo shughuli, nitakuja kuwatembelea kwa ground hivi karibuni. And of course to our very ladies wale pia ku make time, happy International Women's Day. Thank you for making time. We are.